Habari, tunawashukuru tena kwa kuja kwenye makao makuu yetu ya chama hapa Maalim Seif House Magomeni. Mimi kama mnavyonifahamu naitwa Shangwe Ayo. Cheo changu kwenye chama ni naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma, lakini katika kipindi hiki cha uchaguzi mimi ndiye msemaji wa uchaguzi kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo. Na leo nimekuja mbele yenu kuwaeleza yanayojiri kwenye uchaguzi. Kama chama mmekuwa mkipata taarifa mbalimbali hasa zinazohusiana na ugombea urais na baadhi ya mapingamizi waliopata wabunge wetu pamoja na madiwani. Leo ninakuja na taarifa rasmi ya kinachoendelea kwenye chaguzi zetu, na nitakuwa nafanya hivyo mara kwa mara ili kuwaarifu Watanzania na wapenzi wa chama chetu pamoja na wanachama muweze kuelewa nini kinachoendelea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyofahamu, chama chetu cha ACT Wazalendo kilifanya maamuzi magumu, maamuzi ya kimapambano kuingia kwenye uchaguzi. Na chama kupitia kiongozi wa chama tulisema kwa pamoja tutapambana tukishiriki na tutashiriki tukipambana. Tulisema kauli hiyo tukielewa kwamba mfumo wa haki wa demokrasia nchini hauko huru, umehujumiwa, na hata hivyo mfumo huo hauna imani ya watu wengi, imani ya wana ACT Wazalendo wala imani ya Watanzania. Lakini tulijua umuhimu wa uchaguzi huu kwa kuwa uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa kimapambano. Na sisi kama ACT Wazalendo tumeingia tukiwa tunaelewa mfumo uko hali gani, na tuliingia tukiwa tayari kwa mapambano. ACT Wazalendo imekutana na madhila mengi kwenye uchaguzi huu kwenye hatua za awali, na tumeendelea kupambana nayo. Tulipopita nchi nzima kuwaeleza Watanzania kwamba Oktoba linda kura, muhuni hasusiwi, tulimaanisha, na kauli hiyo ilikuwa ni kauli ya kimapambano ambayo mpaka sasa tunaendelea nayo. Ndugu waandishi wa habari, wanachama wa ACT Wazalendo pamoja na Watanzania, mnafahamu juu ya hujuma dhidi ya Mheshimiwa Joelson Mpina Luhaga ambaye ni mgombea wetu wa kiti cha urais, ambapo kesi yake iko mahakamani na mmekuwa mkipata taarifa. Niwaombe tu kwamba msikate tamaa, tuendelee na mapambano, na sisi tuna imani kubwa sana na mahakama itatenda haki na itamrudisha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunazidi kuwapa moyo na kuwatia nguvu ndugu Mpina pamoja na ndugu Fatma ambaye ni mgombea mwenza Abdul Habib Fereji kwa ajili ya kuendelea na mapambano na kuwaambia kwamba haki itashinda, na hiyo hiyo nguvu tunayoitoa kwao tunatoa kwa Watanzania wote pamoja na wanachama wa ACT Wazalendo na wagombea wetu kwamba haki itashinda, tuendelee kupambana na hatutokata tamaa. Baada ya kupeana nguvu hiyo ya kuendelea na mapambano, naomba tu niwaambie Watanzania, wanachama wa ACT Wazalendo na wagombea wote kupitia chama chetu kwamba kuenguliwa kwa mgombea wetu Rais Kinyemela hakujatukatisha tamaa. Bado tuliendelea mbele. Wabunge na madiwani wetu waliendelea kuchukua fomu za serikali ili kupata ridhaa ya tume kuwa wagombea rasmi kupitia chama chetu. Na katika zoezi hilo tumeshuhudia mizengwe mingi ya ambayo imefanywa na wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali. Tumeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki na demokrasia katika mchakato wa kurejesha fomu za kugombea ubunge na udiwani. Tumepambana kukabiliana kwa kiwango kikubwa dhidi ya matukio haya. Tumebaini kwamba watumishi uchwara waliwanyang'anya na kuficha fomu baadhi ya wagombea wetu kama wale wa jimbo la Mtama, Kilwa Kaskazini. Tumewatambua hata wale watumishi wa tume waliamua kujaza fomu kwa kubadilisha taarifa za wagombea wetu, kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata ya Pugu alivyobadilisha taarifa, jimbo la Ukonga alivyobadilisha taarifa. Tumekusanya taarifa zote binafsi na za kiofisi za wasimamizi walioamua kufunga ofisi na kutoa ushirikiano wa kutosha na unaostahiki kwa wagombea wetu. Na hata hivyo niwaambie tu, hayo mapambano hayatoacha, tuliendelea kupambana na tutapambana mpaka haki zipatikane. Kubwa kuliko Tumeshuhudia tume ikifanya mizengwe dhidi ya wagombea wetu wa Bunda mjini na Arumeru Mashariki. Hoja zile zile ambazo zimetumika kuwawekea mapingamizi wagombea wa Serengeti na Karagwe ambazo tumeshinda kwa majibu ya mapingamizi yetu, heti hizo hoja zimekataliwa na wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo ya Arumeru Mashariki na Bunda mjini. Tumeendelea na awamu nyingine ya kukata rufaa ambapo sasa tunasubiri majibu ya tume. Na tunaeleza hizi hatua zote ili kuwaeleza Watanzania kwamba tulivyosema tunapambana tukishiriki na tunashiriki tukipambana, ilikuwa sio zoezi la kukata tamaa. Tutatumia nguvu zote na sheria zinavyosema kuhakikisha kwamba haki kwa wagombea wetu zinapatikana. Lakini kwa wale ambao haki zao zitapatikana kwa njia ya mahakama, sisi ACT Wazalendo tutakwenda mahakamani, maana tuliamua kuutumia uchaguzi huu kuwa viwanja vya mapambano. Licha ya tambo kwamba tume itakuwa huru na hakutakuwa na engua engua za wagombea, tumekuwa mashahidi wa kushuhudia maeneo kama Arumeru Mashariki na Itilima, wagombea takribani wote wameenguliwa bila kuwa na hoja na wameenguliwa kwa mizengo. Mfano jimbo la Itilima, kiongozi wa CCM wameshirikiana na wasimamizi wa uchaguzi kuchukua fomu kwa wagombea wa ubunge mpaka na madiwani wote. Sasa kipindi kamati kuu yetu ya chama imeidhinisha wagombea, imewaruhusu sasa na kuwapa barua kwenda kuanza kuchukua fomu, wanafika pale kwenye ofisi za msaidizi wa ofisi za msimamizi wa uchaguzi Itilima kuchukua fomu, wanaambiwa tayari mgombea wa ACT Wazalendo na madiwani wake wameshachukua fomu. Kinyume na sheria, watu sio wa kwetu, ni uhuni umefanyika, na hilo hatutolikalia kimya. Vivyo hivyo jimbo la Arumeru Mashariki, madiwani karibia wote wameenguliwa bila sababu ya msingi, na vituo vingine wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wakifunga vituo na kukimbia vituo vyao ili kutokuwapa majibu au kutokuwaeleza wameenguliwa kwa sababu zipi, ambapo hizo sababu zingewezesha kuweka mapingamizi na baadaye kukata rufaa. Naomba tuwaambie kwamba mapambano yanaendelea. Tunatambua kwamba ni safari ndefu kuelekea uhuru, na ni safari ndefu hii si nyepesi wala sio laini kama tunavyofikiria. Inahitaji ujasiri wetu wa kupambana na ujasiri wetu wa kuendelea mbele kimapambano. Lakini pia kuna uvunjwaji wa haki za binadamu. Kuna taarifa nyingi tunapokea za utekwaji. Kama jana tu tumepata taarifa ya mmoja wa diwani wetu wa jimbo la Kivule amenusurika kutekwa. Tunafahamu kuna pale Bukoba mjini mgombea wetu wa ubunge wazazi wake wapo ndani kwa kisingizio cha kwamba mgombea ubunge sio raia, eti kwa sababu mgombea kwa kupitia kiti cha CCM alimwambia atoe fomu kwa vitisho akakataa. Kwa hiyo kwa sababu ana nguvu ya kiserikali ameweka wazazi wake ndani. Naomba tuwaambie kwamba mawakili wetu hawatochoka, watafuatilia hizi kesi na zitafika kwenye mkondo wa sheria na haki itatendeka. Sisi kwetu ACT Wazalendo, haki haiombwi, haki inapambaniwa. Uchaguzi huu kama nilivyoeleza awali, tuliamua kufanya uchaguzi wa kimapambano, na huu uwanja tuliouchagua ni uwanja wa kimapambano kweli kweli. Kwa hivyo hatutatishwa na engua engua, hatutatishwa na ukatwaji wa wagombea wetu, hatutatishwa na utekaji, hatutaitishwa na kamata kamata za viongozi na wagombea wetu. Sisi tutaendelea mbele kuhakikisha tunatunza demokrasia ya nchi yetu na tunahakikisha tunaitoa demokrasia ya nchi yetu kwenye mateka ambapo tunaona kabisa na tume inashiriki utekaji wa demokrasia nchini. Ndugu wananchi na ndugu wanachama, demokrasia ni haki ya kila Mtanzania. Kuchagua kiongozi unayemtaka ni haki ya kila Mtanzania. Sisi tunasema safari inaendelea, tutapambana tukishiriki na tutashiriki tukipambana. Asanteni sana.